Namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwamba wote ni wazima. Leo tuko na Baba Akram kama kawaida. Baba Akram Njoro Peps, mtaa wa Kadobi. Mtaa wa Dobi, Njoro Pepsi, mtaa wa Dobi kama kawaida. Computer complete, basi jamaa anauza hizo, unaweza kuonana naye, au sio? Sabufa za ukweli, au sio? Mouse nini, hard disk terabyte 3, terabyte 2, wewe tu. Baba Akram Njoro Peps, mtaa wa Kadobi, au vipi? Empty DVD, VCD, DVD zote zinapatikana pale. Slave wewe tu. E bwana jumla na reja reja zote zinapatikana pale. Movie zote za madj wa 8 Sound City zinapatikana pale. Pia huduma ya M-Pesa. Basi moja kwa moja pale Njoro unaipata, au sio? Huyo ni Baba Akram kama kawaida. Baba Akram wa ukweli, Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi. Basi unaweza kuonana naye. Bidhaa zote ambazo unaziona hapa kwenye skrini yako basi zinapatikana pale Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi. Basi kama kawaida, flash memory card zote zinapatikana, movie kali, action, drama Korea, love story zote zinapatikana pale. Picha za Kichina, za Kihindi, za Kikorea, wewe tu paka za kirangi zipo. Kwa hiyo pia unaweza kuonana na Baba Akram hapo Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi. E bwana, mziki mnene, CD buku kama kaa. Twende sambamba, au sio? Bila kuchelewa. Bila kuchelewa tunaanza kigongo hichi hapa. Yes, kama kawaida tunazidi kuchana mawimbi kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Industry Productions, Mameni Skills DJ pamoja na DJP pamoja na Kali Pizo Mwamba, mfalme Kali P Mwamba kama kawa. Wananiita Mwamba, Mwamba mgumu, Kali Pizo Mwamba kama kawaida. Ni katika 0743 2795 89. Hizo namba zangu Kali P Mwamba kama kawaida kwa ajili ya mawasiliano. Picha unaita The Black Fighter. Au sio? Ikiwa ni episode ya 3, mashine inazidi kusonga mbele, mashine inazidi kuchana mawimbi kama kawa kama dawa. Bila kumsahau Jacob Studio ambaye anapatikana pale ndani ya Mushono, mashine ya kwanza mtaa wa Kalaiza pale. Jacob Studio kama kawaida, unapokwenda pale unapata movie zote latest. Mziki mzito anakodisha pale. Mziki mnene Jacob Studio. Mchizi wangu wa ukweli pale Jacob kama kawaida, unapofika pale basi unapata movie zote za madj wa 8 Town City. Bila kumsahau White for Real. Huyu White for Real anapatikana pale jijini Dar es Salaam, Kariakoo. Basi unapata movie zote latest za madj wa 8 Town City mpaka wa Dar City. Wewe tu bwana, si mchezo. Na mimi ni Mameni Kali Pizo Mwamba nikiwa na Kali, nikiwa na mtaalamu bwana Skills DJ. Wanajiita Industry Productions, Move in the House kama kawa kama dawa. Kali P Mwamba kama kawaida, tuko pamoja na Ja Production ambayo inapatikana kule Ngusero Kati. Basi pale utapokutana na Habibu aka Samboy kama kawaida. Yes, bila kumsahau pia Mama Ravino wa ukweli, au sio? Tunazidi kusababisha. Ikiwa ni episode ya 3 kama kawaida, tunasonga mbele. Pale tulipoishia ndipo ambapo tutapoanzia. Bado mambo ni mengi sana.
碧草堂来信了，王老板要来沧州登门拜访。
Anasema bado ana majukumu mazito sana.
来了，我要亲自
Anasema kwamba wewe ni mtu ambapo ni mtu wa pekee sana ambao huko karibu nami. Anaambia kwa sababu gani unasema hivi?
和碧草堂合作。
Anasema kwamba wewe ni mtu ambapo nakutegemea na tunafanya mambo mengi sana mambo mengi sana mimi na wewe.
毕竟，
Na naamini kabisa kuna kesho.
那
Kwa hiyo ukumbuke kuna kesho. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea tu.
看他们药厂的规模，是不是有这个实力？大量
Najua jicho lako pia laniangalia mimi, jicho lako la tatu laniangalia mimi.
慎重点儿，
Anaambia una maana gani kusema kitu kama hicho?
算那
Anaambia master, wewe ni mtu ambapo umepata kuweza pia kuwa pamoja nasi.
最缺的就是这种跌打枪伤。
Tumejua mambo mengi kupitia wewe.
澡堂合作，
Najua, nafahamu hili.
送到东北去。
Ninaamini
那我尽快。
kwamba Zingzeng nataka pia uweze kumfundisha mambo mengi, mambo mengi mema juu haya. Akaya akifahamu kuna mambo ya nchi ambayo ni mambo mazito sana ambayo bwana mdogo anataka kuweza kufahamishwa baadhi ya mambo. Black Fighter
我这次去北平啊，就回来。
ikiwa ni episode ya 3, mashine hii hapa nikaanza inaanza.
那武馆的事你要好好打理。爹，
Anasema kwa sasa kuna mtoko fulani ambao alikuwa anapata kutoka, kwa sababu pia kuna ugeni fulani ambao amepasa kuweza kualikwa.
陈边府不必了，让他，你一个人了啊。
Anasema sawa, tutakwenda pamoja, hakuna chochote ambacho kitatokea kibaya.
一定要好好照顾。
Anaambia basi ukae basi uko makini huko uendapo.
爷，早去早回，一路平安。
Ambia sasa basi usiwe na wasiwasi.
好，是就回。
Kaambia master, nakutakia heri pia huko uendapo.
你也不小了，要协助你爹。
Anaambia sawa, najua yote nyie vijana wangu wote mnapata kuweza kunikubali mimi.
后生，出发。
Na hakuna chochote, usafiri umeshapata kuweza kuwa vizuri. Ana mambo kidogo anakwenda. Master leo anatoka kidogo baada ya kwenda kutembelea baadhi ya vitu vyake. Basi usafiri ambao anatumia ni usafiri wa farasi. Basi moja kwa moja master kwenda katika sehemu ambapo ni muhimu.
老爷这是怎么了？出门亲儿子不带，
Anasema kweli tutamisi master wetu. Tutamisi sana, lakini mwache tu, ni safari ya siku 2-3 basi atarejea.
外人，说不好喽。
Anayo basi kila mtu basi nadhani hatafanya mambo yake ambayo anapata kujiri. Haya, basi kama kawaida tunakuja huko katikati ya jiji.
师傅，咱们就住这儿吧。
Anaambia mwalimu basi karibu, nadhani kwamba hoteli yenyewe ndio hii hapa, tunaweza tukaingia.
师傅，我过去问问。
Anaambia basi karibu sana, jisikie kwa nyumbani. Basi master,
哎，你好，
还有客房吗？
haya basi unapoingia unakuja hapa counter.
打算住几天呢？
Anaambia basi poa, nikusaidie nini?
天吧。
Kaambia tumekuja hapa, kuna mtu ambapo tunahitaji kuweza kuonana naye.
哎，有。
Ah, poa poa, hakuna tatizo.
你们就住天字一号吧。
好。
Akapewa moja kati ya chumba fulani
我们是天字一号。
哎，对，
ambao sehemu pa kufikia, kwa watatulia hapo kwa ajili ya mapumziko, kwa ajili ya kufanya mambo yao mawili matatu, kisha waweze kuondoka hapa.
师傅在前面。
啊，这儿。
好，
Basi nadhani kwamba hii ni sehemu nzuri tu, hakuna wasiwasi.
老板，成啊，老字号，和您做生意啊，100个放心。
Anasema kwamba hii ni hoteli nzuri ambayo kwa kweli
公啊，
一层。
ina ubora wake.
我再去看你。
Hao ni watu tu ambao wanaongea pembeni. Akamwambia mimi naamini kabisa kwamba hii ni sehemu ambapo napendaga kutulia katika eneo hili na mambo mengine napata kwenda.
那我先走了啊。
Akamwambia mtu kama anamfahamu bana, basi hakuna tatizo.
师傅。
Akamwambia mwalimu, hebu ngoja tuongee na huyo mtu.
哎呀，先生，打搅了。
Anaambia vipi ndugu yangu?
您是不是北平
Anasema sisi ni wageni tu.
房王老板？
Ni wageni tu wametoka huko ndani ya kijiji. Sasa wamekuja ndani ya town hapa kwa ajili tu ya kuweza kucheki misheni zao.
师傅啊，哎，你好，你好，你看我们
对呀，你好，你好。
Basi wakawa wanafahamiana pale.
都在这儿。
Anaambia basi ni vizuri sana bana, mnabidi muweze kukaribia tu hapa, hakuna wasiwasi wote, wala msipate kuweza kuogopa kwa chochote kile.
是驾驶。
王老板，
Anaambia basi master kwa hiyo anampa big up sana.
老前辈，
Anaambia basi tunaweza tukakaa sehemu moja katika meza jioni leo kwa ajili ya kujumuika kupata kidogo dinner.
请请请。
Basi hakuna tatizo.
来来，请。
Haya, twende twende twende. Basi ni wakati wa jioni, majira ya jioni, kama jinsi walivyokubaliana, wakae katika meza moja kwa ajili ya kuweza pia hatimaye kupata kitu kidogo tu kwa ajili ya mambo mengine.
爷，我是久仰啊啊！
啊，
您看我在北平都听说
Akasema kwamba najisikia vizuri sana kwa sababu leo tumefika, ni watu ambao tunafahamiana kwa kipindi kirefu.
珍贵秘方，
Anaambia kwa kweli ni furaha ya ajabu ambayo imepitiliza kiasi.
一杯。
Basi tunywe pamoja tuweze kufurahia.
怎么能跟王
Anasema jamani, natosha, mimi sitaki kunywa, sitaki kufanya chochote, najisikia niko vizuri.
大善人呢？这些年呐，我在沧州不出门，
Nashukuru kwa chakula, nashukuru kwa kinywaji, nashukuru kwa chakula.
是
Lakini Vipi, sio vizuri kwamba nimepata kuweza kuandaa chakula chote chakula kingi kwa alafu nakataa kula, inakuwaje?
真板，实在实在是对不起啊。
Anaambia ndio shukurani ambayo nimepata kuweza kutanguliza, unajua sio vizuri.
我替他喝了。
喂，
Akaambia basi hakuna tatizo, endelea kuweza kuwamiminia vinywaji hao wapate kula. Haiwezi akakataa kula msosi bana, wakati lazima atie suna kidogo.
哎，
Basi mambo ndio jinsi ambavyo yanavyokwenda. Master akaendelea kubofya taratibu, endelea kubofya taratibu, kujua kwamba huyu mtu ni mwema kwake.
东北的局势非常吃紧，
Anasema kwamba hichi ni chakula kizuri sana na ni chakula poa ambacho napendelea. Endapo napokuwaga na wageni wangu napenda sana kuandaa chakula kama hichi. Naamini kabisa kwamba wageni wangu pia wanafurahia kwa hichi.
只可惜力量悬殊，不知何时
Anasema kwamba kuna mambo mengi sana pia anapata kuweza kumuumiza sana akili.
也在前
Bado Wajapani wamepata kuweza kuchukua sehemu nyingi sana katika eneo hili.
上
Hicho ni kitu ambacho pia kinachomuumiza akili. Ajui kwamba haswa haswa atafanya fanya vipi kuweza hatimaye kuweza kuwaondoa Wajapani. Na wamekuwa wameweza kupata kuweza kutawala sehemu nyingi sana katika maeneo mengi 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 sana ya China.
一点绵薄之力。
Lakini ninaamini kabisa siku moja inaweza kuwa ni jambo zuri sana ambalo litakuwa ni jambo la faragha pale wanapoondoka.
那东北进点棉
Ila master alichoweza kumwambia kwamba ni lazima pia uwe na moyo wa subira.
金霜
Utapokuwa na moyo wa subira unabidi utulie na mambo yote yatakuwepo.
哎呀，也代表了
Anasema ni sawa, ni sawa, ni sawa unavyoongea.
我合作愉快。好，好，好，来。
Anasema maneno yako ni mazuri na maneno yako ambayo yakufurahi, yani anafurahika na maneno yake. Basi hakuna wasiwasi. Wako wanapata kuweza kuendelea kupata kitu kidogo tu.
其实我平常不怎么爱喝酒，不胜酒力呀，见笑见笑。
哎，没关系，
Anasema bwana, hichi ni kinywaji kizuri sana, ni waini nzuri na ni waini poa.
休息是啊。
Basi ame basi inatosha.
王老板，真是不好意思啊。师傅，我先去了啊。
Anaambia basi naona kana kwamba jamaa amepata kulewa, amekunywa pombe nyingi, basi haondoke kidogo akapumzike.
大，
Basi akaondoka pale kupumzika, kumwacha master, lakini master anaendelea kuweza kuzungumza na ule mtu, akamwona kwamba ule mtu ni poa. Lakini kitendo cha dakika 10 hauwezi kuamini kitu kilichoendelea, hautaweza kuamini hata kidogo. Bwana, ni kitu ambacho kinastabisha, yani kinaleta hatari fulani hivi. Sasa asubuhi na mapema, baada jana usiku kunywa kinywaji na nini, jamaa akaenda kupumzika, lakini hakujua kwamba master ni kitu gani ambacho kimepata kuweza kuendelea. Kwa hiyo alikunywa ile pombe, ile pombe ilikuwa ni kali, ni grade 1 ile wine, ni masheria ukweli ya tejo hiyo, ni ile gongo OG. Kwa hiyo jamaa alipiga ile glasi mbili tatu chali, say huwezi kuamini. Lakini anashangaa katika guest ambayo alipangisha kwamba wameweka vitanda viwili, lakini master hayupo. Master amekwenda wapi? Hapo mwanaume ndo anapata fahamu, anashangaa inakuwaje, why, nini shida? Akabidi ashuke chini ili kumtafuta master, master mkuu. Sasa anaangalia huku, ni asubuhi na mapema, mida kama saa mbili mbili.
掌柜的啊，你看到我师傅没有？
你师傅啊？
Anauliza,
你师傅啊？
啊，
mwalimu wangu yuko wapi? Akamwambia mwalimu wako si ulitangulia naye kule juu?
人家
Anasema jana usiku tulipata chakula mwaliko fulani, tukapata kula, lakini simuoni master wangu katika chumba changu ambacho kile chumba nilichopatia.
好的，王老板呢？
Master hayupo, na master ameelekea wapi?
这人早走了。
Anasema jamaa, si ulikuwa pamoja naye, mimi nitajuaje? Akaambia hajapata kuweza kuondoka, hakuondoka hapa sababu listi ikijulikana.
打坏了玻璃去，
Sasa wakati huu yule mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya kazi pale katika ile guest, katika hoteli ile kubwa pale, na hapo hapo ni guest hivyo hivyo. Sasa anafungua mlango kuweza kugonga kwamba akakuta kikombe na nini, kila kitu kimekaa shagala bagala. Umeona bana?
人给打碎。
Sasa nani kapasua hichi kibakuli na nini, au sio? Anataka kuweza kujua kwamba ni nani kapasua. Sasa kucheki hivi kipembeni, akaona mbona hii damu ni mbichi? Nini shida? Aliona kwamba hii damu ni mbichi. Sasa damu yenyewe inachuruzika katika kabati. Si akabidi afungue kabati kuangalia, hakuamini. Hakuamini katika macho yake. Alipiga kelele.
Jamani, mwili wa mtu. Jamani, kuna mtu amekufa huku. Alalalala. Kuna mtu amekufa huku jamani. Sasa jamani alikuwa anamtafuta master. Kuja kuangalia master is dead. Say, master. Master. Master is dead. Master anaonekana da aliuawa kikatili na kuwekwa kwenye kabati. Na alikuwa ni mparangano wa hatari. Master! Master! Jamaa akaleta polisi. Pale pale jamaa akakandamizwa kesi maskini. Yaani kesi ambayo isiyomuhusu akatiwa mbaroni. Kaonekana yeye ndo ameua. Shivo! Mwalimu! Mwalimu is dead. Sasa unafikiriaje?
还希望大家
Basi ikaletwa katika kikao kikubwa cha mapolisi
今天辛苦各位了。
kutokana na msiba mzito ambao ulipata kuweza kuendelea pale.
我做
Master alipata kuweza kuuawa.
局座，把这个机会留给我吧。
Sasa hivi ni vitu ambavyo vinapata kuweza kuchanganya sana.
局座的宝地，表达一下我的心意。
Anasema ni sawa, kila kitu kitakuwa freshi.
既然老杨这么客气，
Kuna wengine pia walipata kuweza kufurahi kwa sababu baada ya master yule kufa, kwa sababu kuna mipango fulani kidogo ambayo ilikwenda different.
哎，
Sasa pale pale ikaja ripoti
命案全部资料和部分人员的口
kwa wakubwa. Jamaa akaleta faili kakabidhi kwa mkuu, kamishna mkuu.
局座办案的效率真是神速。昨天晚上的案子，
Kuna matatizo ambayo yanapata kuweza kutokea katika jiji la Hong Kong.
学习啊。
啊，
Sasa yanapata kutokea watu kuweza kuuawa katika maeneo tofauti tofauti.
寿
Anasema jamani, kuna mambo ambayo yalipata kuendelea na hili jambo liliweza kupata kuweza kuambia kwamba master amekufa.
这老爷子死了，谁干的？
Eti unasema?
初步认
Anaambia ni faili ambayo limepata kuletwa
生干的。
na mtu ambaye alipata kuweza kumuua ni kijana wake. Faili, angalia. Angalia faili hili hapa. Paka picha mtumiwa yuko hapo. Sasa aya, marehemu alikufa.
威震四方，
Anasema mheshimiwa,
他在我们沧州
huyu master si kirahisi sana.
有多少？
Ni master mmoja ambapo anaonekana martial art yake ni martial art ambayo ni ya ukweli.
会有一些
Sasa amekufa kufaje?
这个案
Hivyo ni swala ambalo lilikuwa linapata kuwaumiza sana wakuu katika department ya polisi.
清楚。
Sasa inakuwaje?
局长，这件处理了。
Kamishna mkuu wa polisi alibidi jambo hili alivalia njuga na kutaka kuweza kujua kesi hii ifuatiliwe mara moja iwezekanavyo.
谢谢局座。
Basi moja kwa moja mtu ambapo alikuwa anatumiwa kwamba yeye ndo mtu ambaye alisababisha, basi moja kwa moja sheria ilipata kuweza kumbana. Aliletwa kwenye chumba cha mahojiano.
不是我，
Anasema mheshimiwa, ni afadhali umekuja. Anaambia basi kaa chini.
叶师傅的死，
Anaambia naomba upate kuweza kueleza ukweli. Ukweli ndio utapata kuweza kusababisha wewe upate kuweza kutoka hapa. Sawa? Na uongo ndio ambao utakusababisha wewe polisi waweze kukushikilia
你现在必须跟我说实话。
uendelee ukanyongwe kifungo cha maisha kwa magereza. Ni bora useme ukweli. Ni nani aliyehusika na kifo cha mwalimu wako?
本来是要去北平
Nani amehusika na kifo cha mwalimu?
找王同法、王商量生，
Anasema mimi tulipata kuweza kufika pale katika ile guest.
可是没想到昨
Na tulipata kufika pale, tulipata kupata mwaliko, tukawa tumekula chakula cha dina ya jioni.
天晚上
Lakini baada ya pale nilikuwa nimekunywa kinywaji kingi sana.
酒量不
Nikalewa, nikaenda nikapoteza fahamu kabisa. Asubuhi nilipofika naangalia kitanda master alicholala, simuoni master.
就扶我去了，
Sasa nikawa naulizia huku na huku. Bahati nzuri kuna mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika ile hoteli.
找不着。
Mwili wa master ulikaa katika kabati. Hicho ndio kitu ambacho hata mimi nashangaa, master amekufa kufaje? Mimi sijui kwamba master amekufaje. Lakini polisi wamepata kunishikilia mimi na kuniona kwamba mimi ni mtumiwa. Kiukweli zaidi, mimi siwezi kufanya vile kumuua master wangu. Hiyo ni statement ambazo anazitoa pale.
客栈店小二的口供
Sasa anasema
啊，他听到了你的，
maelezo yako yanaonekana kwamba ni maelezo ya uongo.
难道你对叶老师？
Hautaki kusema ukweli.
这是冤枉。
Mheshimiwa, unasemaje jamani? Ukweli gani ambao unahitaji nikuambie?
杨局长，我怎么可能对我师傅动手？
Nimeomba sana.
我师傅一直是和王老
Mwalimu wangu mimi sijui ni nani amemuua. Najua kwamba ni njama tu.
应该去找。
Kuna watu tu ambao wamepata kuweza kusababisha kumweza kumuondosha mwalimu wangu. Tafadhali sana mheshimiwa.
按照你的，
Anaambia hivi, nakushangaa sana wewe.
是王老板，
Kwa nini unasema uongo?
他们为什？
Unasema kwamba wewe sio mtu ambaye ulisababisha kuweza kumuua mwalimu.
你的证据
Tutakuamini vipi kwamba wewe ni mtu ambapo hujamuua?
他们不认识，
Lakini mheshimiwa, ushahidi ambao nilipata kuweza kutoa ndio huo hapo. Hakuna ushahidi mwingine zaidi ya huo.
什么证据？我只是猜，
Tafadhali sana.
因为我师傅昨天晚上一直是和他
Huu ni ukweli, fuatilieni.
们的协议最老板呢。
Jaribu kuweza kuchunguza. Kuna watu tu ambao wamesababisha kuweza kumuua mwalimu.
多少酒啊？
Wamepata kuweza kunisingizia mimi kwamba nimemuua mwalimu ili mimi nionekane ni mtu mwenye hatia. Alishangaa sana. Mheshimiwa alibidi kucheka. Kamanda huyo wa polisi.
也不至于两杯酒。
Anaambia unajua mtu mwongo ukimpa nafasi anajitetea sana siku zote.
觉得奇怪，
Anasema hapana.
但是杨局
Mheshimiwa, hii ni nafasi nakupa.
两杯就，
Nikudhihirishie vipi kwamba mimi sio mtu ambaye nilipata kuweza kuhusika katika kifo cha huyu mtu mwalimu?
再听你，
Mimi siwezi kumuua mwalimu wangu. Mimi sio mjinga.
杨局长，我说的句句都是
Mimi sio mpumbavu nimuue mwalimu wangu. Kwani ni nini ambacho alichopata kuweza kunikosea?
十有八。
Nini ambacho ni kibaya kwake ambacho niliweza kukifanya?
你说你们拿着药方去跟人家合作，人家跟你们无冤无仇的，为什么要杀你啊？
Anaambia ni sawa.
动机在哪里啊？
Unasema kwamba wewe ni mtu ambaye hujahusika, lakini wewe ni mwongo.
你当我是3岁的小孩，
Wewe ndio mtu ambaye umehusika na umekutwa katika sehemu ya tukio.
你还嫁祸于莫须有的人，
Na wewe ulikuwa katika chumba kimoja na mwalimu wako.
还想狡辩吗？
Utasemaje kwamba hujamuua? Sasa ni nani ambaye alipata kuweza kumuua? Unaweza kunionyesha muuaji alimuua? Wakati ni wewe.
不，我没有杀师傅。
Sio mimi, sio mimi.
你看，
Wewe. Funga mdomo. Funga mdomo.
好歹的东西，我已经问过了。
Anaambia nitakufumua ubongo wako mara moja.
他说那天晚上在你隔
Anaambia wewe ni mtu ambapo ni gaidi.
壁就没有一个姓王的客人。
Wewe ni muuaji.
这个案子从头到尾就没有，
Na sheria itakubana.
所有这一切都是你胡。
Anaambia siku zote unakataa kuweza kusema ukweli, lakini ukweli wa mambo wewe ndio mtu ambapo ulipata kuweza kuhusika.
真话，
Jamani, mimi sijahusika afisa polisi.
这是杀害我
Sikupata kuhusika mheshimiwa kamanda.
魏鸿生，死不
Basi niue kama mimi nimehusika. Anaambia kaa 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 kaa.
我。
Siwezi kamuua mwalimu wangu jamani, tafadhali. Tafadhali sana. Alikuwa anaomba yeye hawezi kufanya kitu kama kile.
案子应该很快就。
Ni kwamba wanamsingizia.
没想到一贯老实巴交的魏鸿生
Kwa hiyo kutakuwa kuna njama tu ambayo imepata kufanyika.
死不认罪。
Sasa kamishna yeye bado anafanya uchunguzi. Lakini huyu bwana alikabidhiwa faili la mtumiwa ambaye inasadikika polisi wa kumshuku kwa sababu alionekana katika sehemu ya tukio la mwili wa marehemu pale marehemu alipokufa katika kile chumba.
杨局长，既然这管了个结果，
Sasa yeye alikutwa pale. Sasa polisi wanambana kwamba yeye ndo ni mtumiwa ambaye alipata kuweza kuhusika kwa kifo cha mwalimu.
对了，别忘了派人去沧州。
Anaambia kamishna mkuu aliweza kumueleza kwamba lazima pia uhakikishe kwamba taarifa hizi ziweze kuwafikia ndugu na jamaa na marafiki kwa msiba huu ambao ulipata kutokea mwalimu.
我已经派人去了。
Ase kwa kweli hii ni habari ya kuhuzunisha sana.
善群啊，今天是你的寿辰，你又不让我给你摆酒做寿，
Anasema kwa sasa mwalimu wetu yuko katika mipango miwili mitatu huko katika kuweza kufanya mishemishe zake kwa ajili ya kuonana na watu muhimu, lakini baada ya muda atapata kurudi,
安得过。好，
basi mambo yote yatakwenda vizuri. Sawa, zing zing akiwa pale
日月长明，松鹤长春。
只要你少惹我生点气。
anasema kwamba anaamini kwa kila jambo, kwa sababu siku zote kila mipango inakamilika juu ya kufanya sala zao na ibada na mambo mengine. Basi
今天你是寿星啊，你得多吃点儿。
二叔，二叔啊，今日是您的寿辰。
anasema wana, leo ni siku nzuri sana na tumekuja hapa na zawadi nzuri kwa ajili yako.
我祝你福如东海长流水。
Anamei ni siku ya kupendeza na mmetokea, yani mmetokea vizuri sana, wampendeza vizuri sana.
还，
Yani ni siku ambayo inapendeza kwa kweli kwa ujumla.
你当给你师爷爷做寿呢？
Anasema nadhani kwamba kuna wasiwasi kwa sababu yeye ni kama madha katika eneo hili hapa.
心意呢是好的，
Akaambia mama,
祈福祈寿总不嫌早。
tuko pamoja nawe.
爹，您就收下吧。
Chungchung, bibi Chungchung, ili kuweza kuangalia kule kwanza zawadi gani ambayo amepata kuelekea.
哎，叶师傅在家吗？
Sasa wanakuja huko katika upande wa pili.
啊，
你今儿怎么有空
Kaambia vipi, mbona resi hivyo?
来了？
Ni polisi wamefika hapa, naona wameleta taarifa.
真清闲呐！这家里的顶梁柱都没了，你还有心思自？
Angamia mnafurahia.
什么？
Mnajua ni nini kimeendelea kwa master?
你说什么？
Hem, tuambie.
我今天是来报
哎呀，报信儿的！
对呀，就是。
Sasa sema popo popo nini sasa?
叶老师傅在天津被人杀了。
Anaambia mwalimu amekufa. Ni habari za kusikitisha. Chingzing amepata taarifa kwamba mwalimu amekufa. Sasa unafikiria nini? Hii ni alama mshangao kwa wote. Basi nami nasema sina la ziada katika sehemu ya tatu. Je, sehemu ya nne inakuwaje? I say, basi ni kweli sehemu ya tatu. Je, sehemu ya nne itakuwaje? Kila mtu kapata mshangao baada ya polisi kuleta taarifa pale nyumbani kwamba mwalimu amepoteza maisha. Sasa hii ni alama ya mshangao sana. Bado mambo ni mengi sana katika season hii hapa unaitwa The Black Fighter. E bwana, ni bonge ya season ya ukweli hii hapa kutoka ndani ya Jab Production tena kwa mara nyingine, ambayo inapatikana pale maeneo Ngusero Zanati. Kama kawaida unakutana na Habibu kama kawaida na kusababishia mavitu kama haya hapa. Bila kusahau pale ndani ya Mbauda stendi ya Mirongo kama kawaida. Yeah, kama kawa kama dawa kama kawaida. Jab Production kampuni kubwa. Bila kumsahau pia Jacobo Studio ambayo anapatikana pale ndani ya Mushono kona kwa Liza tu pale unapata vigongo latest vote pale. Hao wengine wanafuata baada ya Jacobo. Say, basi movie zote latest unazipata pale kwa Jacobo. Basi industry kama kawaida productions. Hey, Mameni Skills DJ pamoja na Kali Pizo Mwamba na Bata Boy kama kawaida aka Bai kama kaa. Bila kumsahau Dickson, fundi umeme kama kawaida. Tuko tunasababisha naye hapa. Ni Black Fighter, mashine ya ukweli, Kali Pizo Mwamba. Namba zangu za simu hizi hapa ni 0743 27 95 89. Hizo ni namba za Kali Pizo Mwamba kwa ajili ya kujua kwamba ngoma inakwenda vipi, au sio? Haya ni mavitu moto moto latest kama kawaida, ni zile picha kali sana. E bwana, usikose hata episode hata moja, kama kawa kama dawa. Huyu ni Kali Pizo Mwamba, kama kawa kama dawa, tunasababisha pande hizi, au sio? Usipime wala usibonyeze, usipime panga kwa ulimi mdiomba, utajikata. Utajikata baba. Yes. E bwana, episodi ya tatu inaishia hapa. Tunaendelea na episodi ya 4. Mashine inazidi kusonga mbele, mashine ni kali sana hii hapa. Mimi nakupasa tu kwamba usikose hata episodi hata moja, endelea kufuatilia nami. Usikate tamaa, vitu ni vingi sana, stories zinaendelea, mambo ya mapenzi, mikasa ya mapenzi na nini. Haya ni mambo haya. Sasa babake bwana mdogo yuko jela kwa kesi nzito ya kuweza kumuua master. Je, ni yeye amemuua master au vipi? Kuna mambo yako nyuma ya pazia. Mambo ni mengi sana. Inafikiriaje? Zing Zing pamoja na bwana mdogo wanaweza wakaekea na bifu hapa. Bado mambo ni mengi, mikasa ya mapenzi, madavidavi. E bwana, mimi nadhani kwamba sina la ziada. Hebu wewe tubonyeze nambari sehemu ya 4.